Kambini Nyarugusu. Nikitoa pole sana kwa ndugu zetu ambao wamesibiwa sana na misiba huko Marekani, pia na hapa kwetu kambini Nyarugusu. Nikiatoa pole sana, pole sana kwa misiba, lakini niko na hoji hii moya leo. Wabembe, Wabembe kweli tumezidi na tunaanza vuka mpaka sasa. Inawezekana mzee wa miaka 80 ashikale abali mulama mdunia, mwana wa miaka 20 aakwe mwamba tena ni va vijana njo venye bako na kufa kufa. Unasikia? Haiwezekani mzee wa miaka 70 abaki iko na pumula, iko na pumua, kijana wa miaka 22 anakufa. Babembe ndugu zangu, tufiche tabia. Si zamani tulikuwa fikiria mtu akitoka huko anaenda Marekani, na mtu alikuwa akitoka huko anaenda Marekani, yeye na kifo msahau kwanza kidogo, unaona. Lakini hii kombenye bali bandika bandika bwebwe hii ino komba ya yeye ela batu bachungu matatizo ma ni kila wiki mubembe, ni kila wiki mubembe, kila wiki mubembe kweli. Tena mabifo yenye mazingira hata hii kueleweka kama mali uchwa mjila beni hiyo maskida mwenye sikize mjue mfupa unu uli ye ulime una mfupa, mnasikize kwa hii Kiswahili ni kigumu, ni nyama ya tembo. Hizi maskida zenye zinatomboka huku kambini Nyarugusu na huko Marekani ziko, unaona batu bako banakufa. Utakuta mtu anaenda yake nyumba kupumzika, anakufa kweli, anakutaniwa asubuhi kufa. Bandugu yangu Babembe, batu biko tango bana abo Kenya, umeona mtu ako tango mona eno LC abe nishina eta misembele binu yikanikana na binu ule momona. Sasa muri mokelela ta ule wangene mwe bazee mwe mutaweza kuiongoza dunia. Sasa hivi ba vijana na babinti dobe banategemeka ni ngazo ya kesho kukia kuongoza dunia. Sasa mwe baze mwacho shika mwa yake ba wamba kusaga mwachi omu ule wamba wambaka zaidi omina zaidi. Kweli tuvumilie hiyo hali baba yangu, mtuambie na sisi kibondo ebondo ili ule ebondo. Kweli ibyo bile ebondo wa ali batu babili mula musanga mtowo chimya ikana na ntuba. Na a ele mwela kinga. Eske eno kyanga tuli mula o tatu ele mula juye to beni batana mutango tufatisa mutufafanulie sisi kwanza na sisi watoto wenu na sisi tuelewe juu vifo vinazidi. Eshili wamona lwake eba fyoto, wamona lwake eba wafyoto. Tulikuwa waza maskida iko humu mkambi tu na huko Marekani kote maskida. Tulikuwa waza mtu akiacha na raga hapa anaenda lala na huko kote, kumbe anaenda lala na kufa kweli anakufa. Batana. Ulu isi yabe ni yaba kyungu o utatolu basongiti uno to eki ulu ba kyungu o. Ya nikie
Asifiwe watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana katika wakati mzuri kama huu. Ikiwa ni saa 8 usiku, nilipokuwa katika pitapita kwenye mitandao ya kijamii, niliweza kukutana na klipu ambayo nitaiweka hapo mbele ya ndugu kaka yetu Gatuso kutoka pale kambini Nyarugusu. Alikuwa anazungumzia kwa habari ya vifo na misiba ambayo inatokea, na kulingana na maneno ambayo aliweza kuzungumza ni kama anashangaa na haelewi kwa nini vijana wanakufa afu wazee wanabaki. Lakini pia anashutumu kwamba wazee ama wabembe wamezidi, wabembe wamezidi, ikiwa na maana kwamba anamaanisha kwamba misiba ambayo watu wanakufa kuna namna fulani labda za kutengenezana ambazo ziko nyuma. Sasa mimi mtu wa Mungu nataka nitumie nafasi ndogo kwa kuweza kufafanua haya mambo haraka. Title inasema kwamba nini sababu ya vifo kwa vijana wengi? Nini ambazo ni sababu za vifo kwa vijana wengi? Ninakuja na title hii nikiwa ni miongoni mwa vijana, lakini si hivyo tu, ni miongoni mwa vijana ambao Nilipona kufa. Nilipona kufa na nilipona kufa katika mazingira ambayo kulikuwepo na mkono wa mtu nyuma. Kwa hiyo ninapokuja kukuambia maneno haya, ninatamani uweze kuelewa kile ambacho kiko nyuma ya yote ambayo yanayoendelea. Kikawaida, ukiangalia hadhi yangu, ukiangalia nafasi yangu, anyway, siwezi nikaja ili kufanya mambo ya utani hapa. Lakini ninaheshimu sana baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo kaka mkubwa Gatuso anafanya. Anafanya mambo ya kuelimisha. Hata siku moja niliona kwenye mitandao pia huko huko, ulikuwa anatoa ushauri. Kuna kabinti fulani kanaitwa sijui Karecho. Ukaanza kushauri. By the way, unafanya kazi nzuri. Mimi naamini kwamba alimadamu hautendi mabaya, sio lazima ufungue Biblia ili kushauri watu. Unaweza ukatumia nafasi yoyote, iwe nafasi ya kuigiza, iwe nafasi ya kuigiza kinachoitwa comedy. Sio comedy sasa za kimalaya, lakini comedy yoyote ambayo ina mahusia ndani yake. Mimi kwangu ninasema kama ndicho ambacho Mungu amekutaka ufanye, fanya hicho, ila kwa nia ya kujaribu kuwafanya watu waishi ubinadamu. Kwenye nafasi yoyote ambayo Mungu anaweza akakupea, jitahidi ufanye tu kile ambacho Mungu alikutaka ufanye. Ndio maana mimi naambia watu ya kwamba kazi ya Mungu ni chochote ambacho nakifanya kwa ajili ya maslahi ya ufalme wa Mungu. Sasa kwanza kabisa nianze kujenga msingi wangu kwa kusema wanadamu wote watakufa. Kufa ni halali ya mwanadamu, na hiyo ni kanuni ya kimungu ambayo hata tukiomba namna gani, hata tukifunga namna gani, hata tukiishi utakatifu namna gani, bado tutakufa. Maandiko katika Zaburi ya 89 mstari wa 47 48, maandiko matakatifu yanasema hivi. Zaburi 89 mstari wake ni wa 47 48, Biblia inasema, ukumbuke jinsi mimi nisivyo wa kudumu, kwa ubatili gani umeiumba jamii ya wanadamu? Ni mwanaume gani atakayeishi asione umauti? Atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Kulingana na mistari hii miwili utakuja kuelewa kwamba Daudi anaelewa kwamba yeye sio wa kudumu, na ukisikia kitu chochote sio cha kudumu, ina maana kwamba kina ukomo. Miili yetu tutakufa. Ndio maana maandiko yanasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kwa hiyo kufa kuna tungoja sisi wote, na mimi na wewe na wale waliotangulia na watakao kufa baadaye. Kufa kuna tungoja sisi wote. Tatizo sio kufa. Tatizo ni unafia nini? Hapa ndipo ambapo nataka tuelewane vizuri, na ndipo ambapo matatizo yanatokea. Tatizo sio kufa, tatizo ni nini kilichokufanya ufe. Asilimia kubwa ya vijana, ukija kuangalia sababu zilizopo nyuma ya vifo vyao, unaweza hata ukajiuliza kwa nini hawa watu hawakuchagua njia ya kuishi maisha ambayo Mungu alitaka waishi. Jambo la kwanza ambalo nataka wanadamu muelewe ni kwamba tangu enzi za Biblia na hata katika maisha haya, kwa kadri mwanadamu alivyoendelea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, ndivyo Mungu wa mbinguni alivyopunguza miaka ya mwanadamu huyo kuishi. Ukisoma maandiko kwenye Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi 3-4, ukishuka nayo utakuta pale nakwambia Adamu akaishi miaka 930. Huyu Adamu ndiye ambaye alitenda dhambi, lakini kumbuka baadaye alikuja kumzaa mtoto ambaye aliitwa Seti. Hiyo ndiyo neema ambayo ilimfanya Adamu aishi siku nyingi. Watu wote kutoka kwenye hiki kitabu cha Mwanzo sura yake hii ya 5, wote waliishi miaka mingi. Mpaka mwisho Nuhu aliishi miaka 500.
Baadaye akazaa watoto, alikufa kama na miaka 600 na uchafu. Utakuja kuona wanadamu walipokaa sana kwenye neema ya Mungu, siku zao za kuishi zilikuwa ni nyingi. Basi nini kikatokea baadaye? Ni kwamba mwanadamu akaendelea kuasi. Kwenye Mwanzo 6:3 Mungu anasema kwamba moyo wangu hautashindana na mwanadamu kwa kuwa naye ni mnyama. Kwa hivyo miaka yake itakuwa miaka 120. Nini kihini cha Mungu kuyasema maneno haya? Nini sababu ya Mungu kupunguza miaka? Anasema moyo wangu hautashindana na mwanadamu kwa kuwa yote anayoyawaza ni mabaya. Kwa hiyo nyuma ya kupungukiwa kwa miaka yoyote kuna dhambi nyuma yake. Kataa, kubali, lakini nataka nikuhakikishie asilimia kubwa ya misiba ya maisha ambayo vijana tunaishi yanasababisha tukapatwe na yasiyotustahili katika nyakati za umri huu ambao watu wameishi. Sasa nataka nitoe sababu mbili kubwa ambazo zinapelekea vijana wengi wafariki mapema. Nataka Gatuso na wengine muweze kunisikia vizuri. Gatuso na wengine muweze kunisikia vizuri. Sababu mbili ambazo nitazitoa ambazo kwa namna moja ama nyingine utakuja tu kujua kwamba kweli mtumishi umesema. Sababu ya kwanza, vijana wengi wamekuja huku Marekani, lakini wameacha wanafanya uharibifu mwingi Afrika, ama wanafanya uharibifu mwingi huko nyumbani. Namaanisha nini kwa haya? Ninachomaanisha ni kwamba kuna watu ambao walikuja huku wakiwa na madeni ya watu. Kuna watu ambao wakati wako huku, baadhi yao wanakuja kutembea huko. Wengine wakiwa wako huku huku wanakuwa na tabia za kutongoza wake wa watu. Tunaelewa maisha ya kambini. Alimadamu mwanamke atajua kwamba huyu mwanaume ametoka Marekani, hata kama akiwa na sura mbaya kama ya kwangu, huyu mwanamume ataonekana ni handsome na atapata wanaume ama atapata wasichana ama wamama ambao anaweza akawa anafanya nao mambo yasiyostahili. Sasa tuanze kwenye suala la madeni. Hebu fikiria hivi. Wewe una kamtaji kako kadogo. Mimi nilipotaka kuja Marekani, ninakuomba kwamba ninataka unikopeshe nitakurudishia. Nikifika huku ninaanza kukwepa simu zako. Sitaki kupokea simu, sitaki kuzungumza na wewe, na deni sitaki kulipa. Asilimia kubwa ya watu hawana wokovu wa kweli. Kwa watakachokifanya baadaye ni kumwendea kwa waganga wa kienyeji ama kumwendea kwa wachawi ama yeye mwenyewe kumfanyia vitu ambavyo havistahili. Na uelewe, siku zote ukiwa hujatenda tendo lililo la haki, Mungu anaondoa ulinzi wake kwako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 utaelewa sana. Itakuwa hapo usipotii sauti ya Bwana Mungu wako, ndipo yatakapokujia yote mabaya yote na kukupata. Kwa hiyo ni Kumbukumbu la Torati 28 sura yake ni ya 15. 28:15 Kumbukumbu la Torati. Anasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake zote ni kuamuruzo leo, ndipo zitakapokujia laana zote na kukupata. Chochote ambacho kitakuja kwa mtu ambaye akai katika neno la Mungu, ambaye akai katika binadamu, anakuwa hana ulinzi. Hivyo upelekea asilimia kubwa ya watu. Ndio maana ukiangalia kama umekuwa ni mchunguzi wa, kama umekuwa kwa makini sana, misiba mingi ya vijana inatokea ghafla. 1 kwa 50 ambao wameshafariki Utasikia aliumwa sana. Asilimia kubwa utakuta ni siku mbili hospitalini ameondoka. Ajali tu nini ameondoka. Sasa kwa sisi ambao tumeishi kambini tunaelewa misiba mingi ya radi, misiba mingi ya ajali, misiba mingi ya kuliwa na mamba, asilimia kubwa zilitengenezwa na watu. Kwa hiyo sasa huku mchezo wa magari ni mdogo tu. Nadhani leo nimeamua kutumia simu kurekodi ili niwe karibu, ili muone mkono wangu. Nadhani mkiona mkono wangu huu, wengine wenu mnaweza mkafikiri kwamba ni moto, lakini hii ni ajali iliyotengenezwa na watu. Kitu gani ambacho nataka hapa tu nikumaanishe ni kwamba kuna ajali ambazo zinatengenezwa na watu, na ikikukuta una hatia katika kile ambacho wanachokushutumu kwacho, amini usiamini, ulinzi wa Mungu utatoka na utajikuta unaondoka mapema. Lakini jambo la pili, wake za watu. Umeamua kwa sababu ya viela vyako unaanza kucheza na wake wa watu. Na unajua Gatuso, wewe ni mwelewa bwana. Unajua, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao nimewahi kuonana sana karibu nao, ambao taarifa zao za kweli ni kwamba wanatongoza wanawake wengine huko Afrika. Sasa niambie, mtu ameacha mke huko, anakuja huko anaanza kurubuni watu wengine, mwenye huyo mke afanye nini? Lakini jambo la pili, wazazi wa hao watoto wafanye nini? Kwa hiyo ndio maana kama Mungu angetupea nafasi, angewapea nafasi marehemu baada ya kufa au anasimama acha anasema sababu za yeye kufa ni nini, tungeacha kulaumiana, kwa sababu asilimia kubwa wanakufa kwa vitu wanavyovijua. Wanakufa kwa vitu wanavyovijua. Niamini mimi ni mtu wa Mungu, niamini mimi ninajua wengi. Sasa umechezea mke wa mtu, unategemea nini baadaye? Wale waigizaji wa zamani sana wakasema kwamba mke wa mtu ni sumu. Wake za watu nao ndio maana hata siku za leo tunakuta video nyingi za uchafu zinatomboka kwenye simu. Unakuta binti bado yuko kwao, alimadamu tu amepata kijana yuko huko, amemdanganya na Vingereza vya uongo na kweli, tayari anaanza kutuma video zake yuko utupu. Ndio maana dada zetu wengi wanajizalilisha kwa sababu ya hizi hali ambazo zinatokana na hizi. Sasa wazazi kama wazazi wanapoona haya mambo, wale ambao bado hawajaokoka hawawezi wakayafumbia macho, lazima wa react na reaction yao, kwa sababu sasa watu wengi tunadhani kwamba kuwa Marekani tuko kwenye ngazi ya mwisho ambayo hatuwezi tukaguswa, lakini unashindwa kuelewa kwamba dunia hii ni kijiji. Katika ulimwengu wa roho, kama tu ulimwengu wa mitandao unatufanya tuwe karibu hivi, ulimwengu wa roho, dunia. Ndio maana wachawi wanaweza wakaenda Afrika na wanarudi kwa dakika chache tu, ni maamuzi tu. Vyoo hivi ambavyo watu wanatumikisha ni njia, baharini ni njia, maeneo mengi ni njia. Kwa hiyo roho yoyote ni mawazo, akisema nataka kuwa eneo fulani ndo tayari. Sasa wengi wetu tunajifanya jeuri kwa sababu tuko Marekani, hakuna atakachonifanya, hakuna kitakachotokea. Matokeo yake tunajikuta tunajiingiza kwenye hatari. Unaenda tu kutengenezwa, acha nisumbua sana, mfanyie hivi. Ndo sasa unakuta sasa mkiona anasema ashiko mbele chibwa, afanye ajali na akufe. Ndo tayari mtu amekufa. Yesu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni sababu, hizi ni sababu ya kwanza ambayo nilitaka kuambia, uharibifu ambao watu wengi wanafanya. Kumbuka nimekwambia kwamba kama huna Mungu, ukiishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, huwezi ukawa na ulinzi wa Mungu. Hiyo ni kweli na ni amina. Mimi nimeyaona. Mpaka sasa nimetafutwa. Ndio maana nimekwambia kwamba tatizo sio kufa. Kufa ni haki ya kila mwanadamu. Yaani hata una nitizama hapo ni marehemu mtarajiwa tu, lakini nini unachokifia? Yaani hili ndo la msingi zaidi. Tatizo sio kufa, tatizo ni nini unachokifia. Je, unachokifia kina maana? Asilimia kubwa wanakufa kwa sababu ya haya mavideo ya uchi. Ana video ya mchi nani ya uchi ya mtu, anaambiwa futa futa tafadhali futa, hataki kusikia. Binti anasema unataka sana kunionea wewe, nitakuonesha. Misiba mingi iko hivyo, mtu wa Mungu. Ndio maana asilimia kubwa fanya uchunguzi wako.
Peleleza ambao wanakufa, utakuja kujua hiki ninachokisema hapa. Lakini jambo lingine, wengi pia huku Marekani huishi maisha ya pombe na uzinzi na kunywa dawa ama kutumia dawa za kulevya, ambazo asilimia kubwa zinapelekea wengi wetu kuwa kwenye matatizo ya hapa na pale, kupigwa risasi ikiwemo pamoja na kufungwa gerezani. Jambo la kwanza nianze kusema pombe. Ajali nyingi ambazo mnaziona husababishwa na vijana wetu kutokutulia na kuishi maisha ya ulevi, na mimi nimewahi kuwashauri baadhi vijana wetu wanapolewa anajiona kwamba yeye anajua. Ukijaribu tu kumshauri unasema, ndugu wewe naona kama umejichanganya kidogo, usiendeshe gari ele yobe ube alo wangulila hiyo. Kwa hiyo unakuta maneno kama hayo wanakuwa na ubishi, matokeo yake polisi akimshika ndani ama akifanya ajali, unakuta yeye mwenyewe huenda anaondoka na vitu vingine kaza wa kaza. Ukija kukuta kuna mfano vijana fulani walifanya ajali, walikuwa wanaenda Lexington, walikuwa wanakunywa pombe, na wengine wengi ambao ninaweza nikawataja hapa ambao taarifa za ndani ni kwamba walikuwa wamelewa pombe. Ajali sio mbaya, ajali ni ajali, lakini sasa kuna zingine ambazo tunasababisha wenyewe. Kwa sheria ya nchi kwanza nakwambia usinywe pombe wakati unalewa. Wewe unalewa na unakunywa pombe. So hii ni swala la kesi tu, ndio maana wengi wanafungwa, inasema nimelogwa nini. Umefungwa kwa sababu ya makosa yako tu. Ila jambo lingine hapa ni uzinzi. Hapa napo ni tatizo. Uzinzi hapa ni tatizo. Vijana wengi wanaishi maisha ya uzinzi na kuchangia wanawake na Wamarekani weusi ama na watu kutoka mataifa mengine. Kumbuka, nimeishi sasa hivi na mataifa mengi na nimekuwa na ukaribu na watu wa kabila nyingi. Nataka tu nikwambie kwamba kama kuna watu ambao bado wana huruma ule wa ubinadamu na watu wengine, jamii ya Mbembe, ambaye unaweza ukamkosea, anaamua kuachana na wewe na kuendelea na maisha mengine. Ila jamii zingine hizi za wenzetu, ukimkosea wewe jua tu utapata malipo ya kosa lako. Sasa nimegundua vijana wengi ikifika mahali unachangia binti na Marekani mweusi akigundua, ndo risasi nyingi mnazosikia. Lakini pia wengine baada, mfano mimi nimeoa alafu nina mchepuko mwingine, ule mchepuko akiona mimi sielewi vizuri, yani sieleweki vizuri, anasema afadhali sisi wote tumkose. Ndo tayari nimelipiwa pesa, na hapa Marekani kuuana dola 200 tu, dola 100 ngapi tu. Mimi nimewahi kulipiwa fedha na watu fulani wa mahali fulani ili kuniua eti kwa sababu niliwakemea mitandaoni. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo yanatufanya tufe. Ndio maana mimi nimesema kufa kwenye si tatizo. Mimi hata sasa niko tayari na naweza nikawa tayari kwa lolote, lakini nini ninachokifia? Je, nimefia kwenye uzinzi? Je, nimefia kwa sababu nilikwambia uache ubaya? Nadhani nina heri kwa ajili ya hiyo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikufa kwa sababu aliambia watu waache ubaya. Tatizo sio kufa, tatizo ni nini kinachokufanya ufe. Hivyo ulevi, uzinzi hupelekea pia vijana wengi wasiwe wametulia, mpaka kuwafanya waishi maisha ambayo hayaeleweki. Wewe fikiria, mtu unaishi Marekani alafu unaenda na kuchokonoa wake za watu, unataka nini? Kuzini na watoto wa watu, unazini na huyu unamwacha, yani unakwenda kama vile unamjaribu huyu unaacha, unamjaribu huyu unaacha. Sasa uwezi ukajua huyu uliyezini naye anabeba nini ndani mwake. Mabinti wengi wamekaa nyumbani kwao wamekosa soko, alafu unamchezea, unamtoa bikira yake, alafu unataka kumwacha, hata kuacha salama. Ndio maana sisi wengine kama mimi kwa mfano, tumetoa mabinti zaidi ya 11 kama 12 ubikira, tumezini na zaidi ya 40 na uchafu. Haya yote ukija kujumulisha na yaliyonikuta hapo nyuma, uwezi ukajua yalitokana na nani. Lakini kwa sababu kuna mtu aliyenipigiaga simu akaniambia tumekushindwa, Basi nilisema ni huyo huyo. Lakini kwa asilimia kubwa iliendana na makosa ambayo mimi niliyafanya. Lakini kwa sababu sasa ni jitu ambalo naona mimi naambiaga watu, neema yangu sio yako. Ndio maana usifanye makosa eti kwa sababu mimi nilifanya. Utaumia. Mimi ningekuwa wakufa tangu kambini. Mimi ambaye mnaniona hapa, ningekuwa wakufa tangu kambini. Nitakutilia mapicha utaona. Lakini Mungu wa neema ametusaidia, na ni kwa sababu alitutaka leo tuhubiri neno lake. Kwa wewe mwingine ambaye Mungu hana kusudi na wewe kubwa, ukikosea tu kidogo ndo umeondoka hivyo. Kwa hiyo usifanye makosa kwa sababu fulani naye amefanya. Kwa hiyo kaka Gatuso, nilichotaka hapa tu kuongea ni kwamba kumcha Bwana kuongeza siku, bali siku za waovu zitapunguzwa. Methali 10:27. Siku za waovu zitapunguzwa. Vijana wengi wanakufa sio kwa sababu tatizo ni wazee. Vijana wengi wanakufa kwa sababu ya maisha ambayo wanajiingiza kuishi. Asilimia kubwa hivi wako gerezani, asilimia nyingine hivi kanisani hawaendagi tena. Ndio maana kabla hujainuka na kulaumu, jaribu kwanza kuangalia hivi hawa vijana wanaishi maisha gani. Na wengine hata wachache ambao wanaingia kanisani wanatumia kivuli cha wokovu, kivuli cha kuimba kwaya, kivuli cha kuimba gospel, kivuli cha kuhubiri kama tu kuwaficha maovu yao, lakini wengi wao pia wanakuwa ni wabaya. Ndio maana si ajabu ukasikia mtu alikuwa ni mtumishi wa Bwana ila amekufa, amefumaniwa na mke wa mtu, amekufa kwenye ulevi na matabia mengine machafu machafu. Ni kwa sababu asilimia nyingine ya watu ni wokovu ambao wanautaja inakuwa kama vile ni kivuli cha kujaribu tu kuyakinga maovu na makosa yao. Kwa hiyo natumaini ya kwamba kupitia haya tutaacha lawama, lakini tutajirekebisha. Ipo njia ambayo mwanadamu unaweza ukaishi na ukawa salama. Katika Zaburi ya 90 mstari wa 10 anasema mwanadamu utaishi miaka 70 na ikiongezeka sana labda 80. Lakini tatizo leo hata 30 yenyewe kuifikisha inakuwa labda ni katika ndoto, 40 hapo ndo ndoto kabisa. Inakuwa ni mapema tu tayari ameondoka. Rest in peace. Sasa mimi nadhani ingekuwa vizuri turekebike. Maisha ambayo mbembe leo anaishi sio asili yetu, sio maisha yetu, na ndio maana tutaendelea kufa kwa sababu hatuelewi kila ambacho tunakiishi. Hatuelewi nini ambacho tunatakiwa kufanya na nini ambacho hatutakiwi kufanya. Maisha ya mwanadamu siku zote nje ya Mungu unajiweka kwenye hatari ambayo hujui. Lakini pia unapoishi maisha ya dhambi, maisha ya ulevi, maisha ya kuzurumiana fedha za watu, maisha ya kukana madeni ambayo hutaki kulipa, maisha ya kuzini na wake za watu, maisha ya kukana picha za ngono za watoto wa watu, mimi nakuhakikishia hiyo ni bomu ambayo unaitengeneza, na baadaye kwa wakati usioujua itasababisha uondoke duniani. Mimi nadhani kwamba vifo vingi vyenye utata, wenye kufa wenyewe wanakuwa wanajua. Ndio maana binafsi mtu akifa mimi waga namlaumu yeye kwanza. Namlaumu yeye kwanza kwamba kwa nini hili limekukuta. Mimi nadhani tungekaa chini tushauriane kama vijana, hata kama tumekataa kabisa kuishi maisha ya kanisani, basi angalau tuishi maisha ya ubinadamu. Hizi simu za vijana wengi ndizo ambazo zinabeba mauti zao. Hizi simu za vijana wengi sasa hivi, hizi simu ndizo zinakuwa zinabeba kila kitu. Vijana wengi simu zao ndo zinakuwa zinapeleka mauti zao, kwa sababu humu ndimo kumejaa madudu yote na madhambi yote. Kwa hiyo nimeona nitoe klipu hii kwa urefu ili nikaweze kuyafafanua hayo. Kama ikiwezekana, vijana tujaribu kurudi. Ukiona asilimia kubwa ya wanaokufa, kama utawaokota waliookoka kabisa, kati ya wote ambao waliwahi kufa, huenda ni mmoja tu, na hata kusiwepo hata mmoja ambaye aliwahi kuokoka kabisa. Ndio maana vifo vyenyewe ni vya kuchanganya changanya tu. Ifike mahali tuelewe kile ambacho Mungu alitutaka tuishi, na ifike mahali tuelewe Marekani sio mbinguni na sio kituo cha mwisho. Nimalize kwa kusema hivi: ukiishi maisha ya dhambi ni sawasawa Umeingia kwenye uwanja wa mapambano bila kuvaa silaha za kukuzuia na mashambulizi ya adui. Yaani unaingia mahali ambapo wanapigana silaha za moto ikiwemo bastola, na wewe hujavaa ile antibal ama kile kifaa cha kuzuia risasi. Sasa kitakachotokea ni kwamba ataki yoyote ambayo itakayokuja upande wako lazima ikupate. Maana yangu ni gani? Unapoishi maisha ya dhambi, umejivua ulinzi. Yaani unamwambia shetani akuguse, akupige vyote anavyojisikia. Na huyu jamaa akiachiwa nafasi anapiga. Utuulize sisi tunajua. Kwa hiyo mtu wa Mungu, niliona ni kujibu hayo na niwajibu wengine haya ambayo nimeyajibu. Kama utapata nafasi ya kunielewa, naomba endelea kuwashauri watu waishi maisha ya ubinadamu. Mimi binafsi sikulazimishi sana kuingia kanisani, lakini nakwambia ishi maisha uliyotakiwa kuishi tu. Mwanadamu ni ubinadamu, mwanadamu ni utu, mwanadamu ni huruma. Binadamu ni kile ambacho upendi kutendewa, usimtendei mwingine. Uweze ukapenda mtu awe na picha yako ya uchi na awe anaipostia kwa watu wengine. Usifanye hivyo kwa mtu mwingine. Uweze ukapenda mke wako achukuliwe na mwanaume mwingine, usichukue mke wa mwenzako. Uweze ukapenda mtu azurumu deni yako, usizurumu deni ya mwingine. Nadhani kama watu tutaishi kwenye maisha ya kutambua yatupasayo kutenda, tutaishi kwa amani na miaka ya vijana itakuwa mingi. Lakini kama tutaendelea maisha haya ya ujuaji ambayo tuko nayo, kujifanya kujua, mtu anapotokea vikushauri anaonekana yeye ndo adui, yeye ndo kero, yeye ndo bure, basi tu wejua siku zote kiburi utangulia maangamizo. Ukiona watu ubishi ubishi hapa, anasema ubungile ami njuo tuli na achi itumia, utafikiri ashanilipiaga bili hata siku moja. Hata pesa utakuta ninazo hata tu za kumshinda, lakini domo tu vijana, domo tu nyingi nyingi. Kwa hiyo nataka nizungumze kwamba Mungu yupo kazini, na wakati mwingine tu tunaelewa lugha za Mungu. Mungu hasemagi tu kwa sababu tumeongea na ninyi kwa njia hii hamtaki kuelewa. Asilimia kubwa Mungu huanza kuleta matukio. Kwa hiyo ukiona misiba mingi ya vijana haraka haraka hivi, basi tu utajua ni sisi wenyewe, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa wazee wanakufa wanaumwa muda mrefu, na wengine unakuta wanasemekana kwamba wanakufa na pressure, na hizo pressure zenyewe ukizipima kwa undani ni pressure ambazo zimesababishwa na sisi watoto. Kwa hiyo sasa mimi nashangaa, naweza hata tu nikageuza kesi kusema kwamba mimi nadhani vijana ndo ambao tunawaua wazee na sio wazee kutuua vijana. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Neema ya Kristo iwe nawe popote pale ulipo nisikiliza. Natumaini ya kwamba umejifunza vingi na utafanya hatua kwenye maisha yako. Haya Bwana.